Ninaitwa Charles Mwakipesile, ni kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa kutokea mkoa wa Mbeya, kwa maana nikiwakilisha jiji la Mbeya, na ndio sisi ambao tarehe 18 na 19 tulifanya mkutano wa kihistoria ya kumpitisha kwa mara nyingine tena Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kuwa mgombea tena kwa miaka mitano mingine kutokana na kazi kubwa na za ajabu alizozifanya kwa Watanzania. Kila kona amegusa. Kwa hiyo siku ya leo mimi nataka kutumia nafasi hii kama mjumbe wa mkutano mkuu taifa kuwasihi vyama vya siasa, vyama vya upinzani kuachana na siasa za wanaharakati, kuachana na siasa za uongo, kuachana na siasa za kuwadanganya Watanzania. Mimi ninawaalika wakaribie kwenye uchaguzi. Nchi inaongozwa vizuri sana Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio kwa maana tulisukuma kama wajumbe wa mkutano mkuu taifa tukasema hatusubiri, tunampitisha tena kwa mgombea tena wa urais kwa miaka mingine mitano. Wasichafulie hali ya hewa ya nchi yetu kwa kuleta siasa za wanaharakati. Ziko siasa ambazo zinaenea sasa hivi za kusema hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Mimi nasema hakuna mabadiliko kwao, hakuna uchaguzi kwao. Sisi kwetu Chama cha Mapinduzi utakuwepo uchaguzi, na ndio kwa maana tumeanza maandalizi, tumewapata wagombea ambao tayari tuna uhakika Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye mgombea wetu kwa miaka mingine mitano. Tunaisubiri tu Oktoba ianze, tunasubiri tu kampeni zianze, shughuli ianze, na kama kawaida yetu tulishawashinda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, wasubiri tuwashinde kwenye udiwani, tuwashinde kwenye ubunge, na Daktari Samia Suluhu Hassan anakwenda kushinda ushindi wa kishindo ambao unakwenda kutikisa dunia hii. Sasa wasiogope kuwaambia Watanzania kwamba moto wa Daktari Samia Suluhu Hassan ni mkubwa. Kwa mwaka huu sisi hatuingii kwenye uchaguzi, tumwachie aongoze nchi hii, halafu akakimbilia kwenye mabadiliko. Mabadiliko yapi wanayoyataka? Tujenge hoja, mabadiliko yapi wanayoyataka? Ni mabadiliko haya miongoni mwa vyama hivi vya siasa ambavyo sina haja ya kuvitaja. Miongoni mwa vyama hivi vya siasa, ndugu yangu mwandishi habari na waandishi habari mnaonisikiliza, miongoni mwa vyama hivi vya siasa vya upinzani, kupitia katiba hii wanaoikataa leo, walishaongoza majiji mengi, walishakuwa na wabunge wengi sana ndani ya bunge. Ukiacha sasa tulipowachapa wakapata mmoja, nao wengine sio wangapi wanawaita wa dini, sina haja ya kutaja. Kwa ni katiba hii iliyowawezesha kupata majiji mengi, kuongoza. CCM ikawa chama cha upinzani. Sasa walitumia katiba ipi? Ni hii iliyowasaidia kupata wabunge wengi. Leo hii kwa nini hawaitaki? Wanaposema no reform no election, sisi tunasema kwamba there is election, uchaguzi utakuwepo, kwa sababu mabadiliko yanayozungumzwa hayana ulazima, hayana kipaumbele kuliko ujenzi wa barabara zinazoendelea, ujenzi wa shule unaoendelea. Daktari Samia amejaza madarasa sasa hivi mpaka wanafunzi, madarasa, madawati, mpaka wanafunzi tunawatafuta. Mheshimiwa wakuu wa wilaya huko na watu mbalimbali wanatafuta wanafunzi kuingia kwenye madarasa. Vituo vya afya vinang'aa kila kona, nyewe wanahabari ni mashahidi. Hospitali zinang'aa sasa hivi, watu wakienda hospitalini ni kama vituo vya utalii, unapata matibabu bado hulazimiki kuondoka upesi. Na kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan, nchi inang'aa kila kona, standard gauge tunaziona, miundombinu ya ajabu inaendelea. Waseme kwamba mziki huu wa Daktari Samia Suluhu Hassan umewashinda na ndio maana waingii kwenye uchaguzi. Wasilete hoja kwamba wanataka mabadiliko. Mabadiliko yapi? Mimi nauliza mabadiliko yapi? Haya ndio yaliyowafanya wajae bungeni ya kutosha. Nasisitiza ndugu yangu kwamba uchaguzi utakuwepo, na kwa sababu mataifa yanaliheshimu sana nchi yetu ya Tanzania. Tanzania imekuwa ni kimbilio la nchi nyingi kwa ajili ya amani. Leo hii kinapotokea chama cha upinzani kinasema kwamba tutashiriki ama tutasusia, tutakimbilia Umoja wa Mataifa, wapi? Umoja wa Mataifa unakuja kufanya concession kwetu sisi juu ya amani na utulivu. Na ndio maana nchi ngapi zilikuweko hapa kwa ajili ya kutafuta suluhu ya Kongo. Sisi hatushtakiwi sisi. Sisi ni nchi huru, nchi inayojiendesha, nchi yenye uongozi mahiri chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Utakwenda kutushtaki wapi? Hao viongozi wa dini utakaowaambia wanaridhika, na ndio maana dini zinaendelea kwa utulivu, mashia wanaendelea na ibada zao kwa utulivu, makanisa yanaendelea kwa utulivu. Utakwenda kushtaki huko kwamba mnaonewa wapi? Katika kipi? Uhuru upo wa kutosha, watu wamesimama wanafanya mikutano. Ndio maana wengine walikuwa wafungwe, ndugu yangu, walikuwa wawe gerezani, leo hiyo wanahutubia. Anataka uhuru upi? Walikuwa na makesi kibao ambao leo hii hata wasingestahili kuwa ni viongozi. Wanataka tuseme mangapi? Sisi tunasema nchi yetu imejipanga vizuri, Daktari Samia yuko imara.
Ambaye pia ndio mwenyekiti wetu, lakini tunaye makamu mwenyekiti mzee wetu Steven Wasira yuko imara, tuna katibu mkuu yuko imara sana ambaye ndio mgombea mwenza. Tunawakaribisha waje kwenye meza ya uchaguzi, tukutane nao kwenye uchaguzi. Hawawezi wanyoshe mikono kwa Watanzania kwamba tumeridhika na kazi anayoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan, mama wa fuara, mama wa kazi, mama wa maendeleo, mama wa vitendo. Chama cha Mapinduzi kina mengi sana ya kujivunia, hasa tunapogusa mwezi huu ambao tarehe 5 ndio kilizaliwa. Moja ya kujivunia ni pamoja, sisi tuna mtaji. Tunaposema tunashinda, ndugu zangu wanahabari, tuna mtaji. Leo hii Chama cha Mapinduzi kina wanachama zaidi ya milioni 12. Hayo ni mafanikio sana tangu kianze. Lakini Chama cha Mapinduzi kina mtandao mpana. Tunapozungumza si kwamba tunashinda, hatuzungumzi hadithi, hatuzungumzi ushirikina. Tunazungumza kwamba Chama cha Mapinduzi kina mtandao kuanzia ngazi ya shina, unawapata kule wanachama wasiopungua 50, ngazi ya shina. Unapanda mpaka ngazi ya tawi, unawapata wanachama wasiopungua 150. Ni mtandao mpana ambao ni mabadiliko ya kukua kwa chama ambacho kimekuwa kwa kasi kubwa sana. Lakini leo hii unazungumza chama ambacho kina digitali pana sana. Tumeenda kwenye mkutano mkuu, tumejionea jinsi ambavyo chama hiki mtandao ni mpana sana, kimeleta maendeleo. Kwa hiyo mambo ambayo tunajivunia na Chama cha Mapinduzi katika miaka yake tulipokuwa tunaadhimisha hivi juzi na mwezi huu wa pili ambao ndio birthday yake, tunajivunia kwamba Chama cha Mapinduzi kimefanikiwa kutunza amani na utulivu wa nchi hii. Chama cha Mapinduzi kimefanikiwa kuwa kimbilio la nchi nyingi. Watu walioshindwa huko wamekimbilia hapa na wamepokelewa. Lakini Chama cha Mapinduzi tunajivunia maendeleo makubwa. Unazungumza kinapoanza nchi hii inapoanza kuongozwa na Chama cha Mapinduzi, tulikuwa tunazungumza labda kuna chuo kimoja kikuu, na mara nyingine tungesema kwamba watu walikuwa wanaenda na wachache. Leo hii tuna vyuo vikuu vingi sana. Tukija kwenye mtandao wa sekondari tunazo nyingi sana, hiyo ni sekta ya elimu. Tuna shule za msingi nyingi sana. Nimewambieni wanahabari kwamba leo hii shule za msingi, sekondari chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi imekuwa kama vituo vya utalii. Lakini unazungumza sekta ya afya imeboreshwa kwa viwango vya juu sana. Lakini pale ndipo kunazungumza elimu, nenda kwenye elimu ya ufundi ile VETA. Chama cha Mapinduzi kimesambaza vyuo karibu kila wilaya, sasa kuna chuo cha VETA ili kijana anayeshindwa kwenda chuo kikuu apate pale. Hiyo ni sekta ya elimu. Kwenye afya ndio nimegusa. Lakini unakwenda kwenye miundombinu, Chama cha Mapinduzi kinajivunia mtandao mpana sana. Maendeleo yamegusa kila kona. Huu ni uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo alama za Chama cha Mapinduzi huwezi kuzikwepa popote. Na tunaposema tunashinda hatubahatishi. Mimi nikilizungumzia jiji langu la Mbeya, ndugu zangu wanahabari, mwaka jana tumeshinda serikali za mitaa kwa 99%. Tumeshinda serikali za mitaa 99%. Jiji la Mbeya tunaongoza sisi. Nina uhakika mwaka huu tunakwenda kuongoza tena jiji la Mbeya chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tutapata meya wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu meya wetu amefanya kazi nzuri, madiwani wamefanya kazi nzuri. Kwa tunakwenda tena kuongoza jiji hili vizuri kwa ustadi kabisa. Lakini kama haitoshi, sisi tuna mbunge mahiri wa kihistoria ambaye duniani kote anafahamika. Yeye ndiye rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Daktari Tulia Ackson ndiye mbunge wa jimbo hili. Lakini kama haitoshi, ndiye spika mkuu wa muhimili wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Nana Namng'oa. Na tayari jiji la Mbeya limeshatamka kwamba fomu yake ni moja. Maana yake wana imani naye na tunatunza heshima yake, na sisi tuko tayari kumsupport kwa kazi kubwa aliyoifanya. Ni mwanadada mahiri, anachapa kazi, tunamuita dada wa connection sisi hapa Mbeya. Anafanya kazi kubwa kila kona, anajituma, mambo yanakwenda vizuri sana. Jiji la Mbeya lina shine kwa sababu liko linawaka, linaongozwa na mtu ambaye ni mahiri sana. Ametuliza bunge, ametuliza jiji la Mbeya na ametuliza bunge lile bunge kubwa la dunia. Unazungumzaje namna hiyo? Tunapozungumza kwamba tunashinda, maana yake tumejipanga. Ni chama chenye mtandao mpana, chama chenye mipango. Nimegusa tu habari ya jiji. Nimegusa, mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya mkoa. Tumejipanga vizuri kwa chama. Tuna uongozi imara wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Mbeya ambao umejipanga, unafanya kazi kubwa kwa ajili ya kuunganisha na kuorganize kila pande kuhakikisha kama tunashinda majimbo yote vizuri na madiwani wa mkoa mzima. Kwa tunapotamba kwamba jiji la Mbeya tutashinda, tunamaanisha kama tutashinda pia madiwani wote, kwa sababu tuna uongozi imara wa Chama cha Mapinduzi.